Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Kwanza mamangu alipotoka hapo kuelekea nyumbani, alifika nyumbani babangu akamfungia nje.
Akamfungia nje.
Ndio, hataki aingie ndani.
Kumbuka huyu ameenda ni mgonjwa, amerudi, amepona, lakini akafungiwa nje. Akamfungia nje.
Ndio, alimfungia nje, hataki kuingia ndani kwake. Akamwambia rudi kwa huyo huyo binti yako Arusha aliyekupeleka kwa waganga. Mama akamwambia sijaenda kwa waganga, nimeenda kanisani. Na tulikuja na mdogo wangu mwingine wa kiume.
Ndio nakumbuka.
Akamsimulia akamwambia baba tumetoka maombi. Akamwambia hakuna maombi kama hayo, mbona mimi nimeshampeleka kwa wataalamu lakini imeshindikana kupona.
Hakuna mwambie ukoje wewe? Hakuna maombi kama hayo. Atakuwa ni mganga tu huyo. Sasa kama yeye ameenda kwa waganga, waganga wameshindwa, yani bado anakiri waganga tu. Sema amina. Okay,
Sikia vile akasema na huyo binti yako kuanzia leo asikanyage hapa nyumbani.
Na wewe umeingia kwenye mfarakano.
Lakini kitu ambacho nilisahau mimi, yale mafuta mama aliyochukua hapa na maji, nilisahau kumwekea mama yale mafuta, nikabaki nayo nikamwekea tu maji. Na nilipoona vile nikasema, yani nikawa nimeomba kweli kwa imani, nikasema ni nakanyaga pale kwenye ile ardhi ya nyumbani, haya mafuta nayamwagia pale ninapokanyaga, baba hataweza kunifanya chochote. Nilienda kwa imani vile kama nilivyoomba na Mungu akanisaidia. Nilifika pale nyumbani, kitu cha kwanza nilikutana na baba barabarani, akasimamisha pikipiki.
Ukakutana naye.
Aliposimamisha ile gari, nikamwambia dereva Toyo, usisimame, twende mpaka nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa na hofu, lakini bado imani haijakaa sawa.
Imani bado ina nani ina.
Baba si akanipiga mbele za watu. Nikamwambia dereva, tukafika nyumbani, nilishuka pale na pikipiki.
Ngoja. Yaani wewe ulikuwa na toyo.
Ndio.
Na
Yuko kwa miguu, yuko barabarani.
baba akakusimamisha. Ukamwambia dereva nyosha, we piga mwendo bwana, mambo haya kusimama hapa. We twende bwana, we ukiwa na hofu kama baba atanipiga makofi hapa barabarani.
Ndio, na kingine nilikuwa sitaki kuongea na baba mpaka nifanye kile kitendo cha imani.
Kile kitendo cha kuweka anointing katika ardhi.
Nikashuka. Sikutaka kuongea chochote wala nikuvuka mlango kuingia ndani. Nilimwaga yale mafuta, nikapiga magoti, nikamuomba Mungu. Nilipoomba nikasikia kama vile yani nimesisimka mwili mzima, vipele vingi vimejaa.
Ghafla.
Ndio mama akatoka akaniambia ni nini? Nikamwambia mama mwenyewe sielewi. Kwanza nikachukua yale mafuta nikampaka mama yangu, tukapiga magoti pale tukaomba. Na baba akaja pale nyumbani. Alipokuja baba akaniinua mwenyewe pale chini.
Ukiwa umepiga magoti.
Ndio.
Oh! Yuko wapi yule anayetamba? Nataka ni mwisho wake umewadia.
Akaniuliza unalia nini? Nikamwambia hapana, mimi silii, mbona nafurahi. Akaambia mbona machozi yanatoka? Nikamwambia hapana. Nikamwambia baba, kwa nini ulisema mimi nisije nyumbani? Akasema hapana, mimi sijasema.
Oh! Hivi mlioko hapa mnajua nyinyi mlivyosema. Akaikataa kesi mzee. Akasema mimi sijasema. Na mimi nikwambie wote waliokupania watakukataa pale kwenye ukuta. Nataka tuombe leo, nyoka alipojificha atoke. Na tena hatuombi tu, katika ulimwengu wa mwili dawa ya nyoka ni pilipili. Leo tunawakorogea pilipili, tunaiwasha mahali walipo. Aha.
Alikataa kwamba nikasema mimi sifike nyumbani, nikawaita ndugu zangu wote pale. Ni kweli baba alisema usifike hapa nyumbani, ukifika hapa nyumbani atakuua.
Aha.
Baba akasema, baba akaenda kama ameniangalia tu akashindwa kuongea chochote. Na nikamwambia baba, mimi sikumpeleka mama kwa mganga. Kama unavyosema mimi nilimpeleka mama yangu kwa mganga, hapana. Nilimpeleka maombi. Akasema ni kweli, inawezekana kweli ni maombi, lakini bado mimi na mimi nitataka nimpeleke kwa mtaalamu wangu nikaangalie kama ni kweli.
Ni kweli inawezekana ni maombi, lakini haitoshi, nimpeleke kwa mtaalamu wangu na yeye afanyeje? Oh,
Ajue ni kweli. Nikamwambia baba, haiwezekani, Mimi sitaweza nikamlea hivyo hivyo japo sina maisha mazuri.
Mimi niondoke naye. Ah, mimi naondoka naye. Kama humtaki wewe sema mimi na.
Ndipo babangu akaongea kwa yaani kwa nanili kwa dharau sana, akaniambia umeolewa, wewe mwanaume ndo anayekupa kiburi. Kwa hiyo unataka sasa hivi mchukue na mama yako, uchukue na familia yangu kaishi naye. Akampigia mume wangu simu. Mume wangu simu na yeye akapanda, alipompigia simu na yeye akapanda gari akaja Rombo. Alipokuja Rombo tukakaa, akakaja yani mpaka mapadri wakaja kwamba anataka kutoa yani kila kitu agawane na mama, kila mtu afanye maisha yake.
Mapadri wakaja.
Ndio akafanya ni ibada pale nyumbani kwa ajili ya kuwapatanisha, lakini babangu hakuwa muelewa kabisa. Akasema kwanza yaani amevumilia muda mrefu, maana kuna kipindi kingine tena mamangu alivunjika mguu kwa mambo yeye ambayo haeleweki kabisa. Akamwambia unaniletea tu matatizo hapa nyumbani, natakiwa tuachane, tugawane kila kitu, kaishi na mtoto wako. Mume wangu akakataa, akasema haiwezekani mke wangu awe chanzo cha kuvunja ndoa ya wazazi wake. Kama mtoto alikosea inabidi asamehewe, lakini baba mume wangu akanishauri niombe msamaha. Japo mimi najua sijakosea. Nikamwambia baba, mimi sitaomba msamaha kwa sababu najua sijakosea.
Ndio.
Akaniambia kwa nini usiombe msamaha? Nikamwambia mimi nilienda kwa Nabii Niko kwenda kumponya mama.
Ni kwa Nabii Niko tu haya mambo yote yametokea, ni kwa Nabii Niko.
Kwa hiyo mume wangu akawa amenisisitiza omba msamaha, nikakataa. Nikamwambia baba, mimi sikuombi msamaha, ila kama umenikaa utamtafuta mwenyewe. Babangu akasema hapana, sawa basi nimekubali yote yaishe, kaishi na mamako vizuri.
Yote yaishe. Pigie Bwana Yesu makofi.
Nikachukua na yale mafuta kwa imani kampaka babangu.
Na yeye akapokea.
Sasa hivi na kama wiki tangia nimerudi Moshi. Na sasa hivi kama sasa hivi wanaelewana vizuri, na babangu alikuwa na mwanamke nje ameachana naye.
Ngoja bado wewe. Sikiliza wewe. Wewe kama hujui jiji, shauri yako wewe. Utabaki kuwa kama wale waliosema nimemkunja huku wameshangaa magorofa. Sema amina. Baba alikuwa?
Na mwanamke wa nje ambaye ni mamangu mdogo.
Baada ya hiyo issue.
Yaani babangu aliamua kuachana naye kabisa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine maombi yameenda kuvunja roho ya.
Sasa mafarakano.
Kwa hiyo yule mwanamke ameachana naye.
Ndio.
Amerudi kwa mke wake.
Ndio.
Oh.
Yaani kauli ya mwisho baba aliyoongea mbele ya watu wote na mbele ya mume wangu alisema, huyu mwanamke anaweza akawa ndo chanzo cha kuharibu familia yangu kuanzia leo.
Umengoja nini wewe? Kuna namna fulani mimi sikuelewi wewe uko wa wapi? Huenda wewe sio taifa letu wewe. Huenda wewe sio kabila. Wewe ni wa wapi?
Mimi sina mengi ya kusema, ila nina jambo kubwa sana kumshukuru Mungu na kuendelea kumwombea Nabii Niko. Mungu aendelee kumuinua kwenye viwango vya juu zaidi.
Oh. Nami nimeipokea. Najua ngazi zangu zimeendelea kuwekwa. Ndio nimefika ngazi ya 6, sijafika ngazi ya 100. Yaani nimepanda, ndio niko kwenye ngazi ya 6, bado sijafika ngazi ya 12.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.